Kuna kale ka video ulionekana unamuomba sijui hela Diamond kaka trendi kale. Ulikuwa unamuomba hela kweli?
Ipi hiyo?
Kuna this video unaonekana kama unamnong'oneza hivi.
Ah, alishoot humu alafu. No, nilikuwa simuombi hela. Nilikuwa simuombi hela.
Ulikuwa unamuomba nini? Kwani watu walikuwa wanahisi eti ulikuwa unaomba hela boda sijui ya nini wakati you have a car.
Ah, so yule ni mchekeshaji wa Mkalimani, mchekeshaji waga anaingizia sauti. By the way, kuna vitu tulikuwa tunazungumza kwa sababu mchana nilikuwa na perform na CCM, show CCM ile. Nikahype, nilikiamsha sana kwa hiyo not hela.
Hela ikaisha.
Alikuwa tu kama kuna vitu alikuwa ananisaidia pia mawazo, lakini kuna vitu pia alikuwa ananipongeza. Kwa hiyo aliniambia hapana, ilikuwa tu ni issue nyingine tofauti.
Ulikuwa unamuomba hela katika ile video, kwa hiyo sio nauli.
Yaani so na ule pikipiki sasa nini nikapanda pikipiki.
Wakati you have a car.
Polo wangu wa ile. Pikipiki hata mnameingizia tu.
Okay. Sasa pale ulikuwa unaongea na nini? Alikwambia nini pale?
Ilikuwa tu ni issue. Nilikuwa nimetoka perform mchana, akaona alipenda, akanambia inabidi uwe unafanya kama hivyo ujue watu wengi wanakuzingatia, kwa hiyo kuna mashabiki zako wengi wanakuaminia, kwa hiyo lazima uoneshe kwamba mnavyoniaminia mjakosea. Kwa ina maana ukizingua tafsiri yako umeangusha genge lako zima ambalo linakuaminia. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunazungumzia.
He is your role model lakini.
Yeah.
He is your role model. Ni vitu gani amekuinspire a lot?
Simba.
Yes.
Yeah. So tu kwanza kufanya kazi kwa bidii, cha kwanza. Cha pili kaniaminisha hela haipatikani bila kufanya kazi.
Kweli.
Lakini pia kaniaminisha kwamba anayejituma sio atafanikiwa, sometimes inakuwa sawa chawi hujalogwa sio anga. Juzi kati niliweka status nikaandika unavyolalamika ufanikiwe hakikisha juhudi zako zimewapita waliofanikiwa. Yaani juhudi zako za utafutaji wako zimewapita waliofanikiwa, kwa sababu sometimes wenyewe tunakaa na Simba lakini tunaona yeye kafanikiwa lakini ana juhudi kubwa kuliko ni sisi ambao hatukujafanikiwa.
Kweli kweli. He's working a lot, really hard.
Hata still watu ofisini wanaona nini? Yeah, anafanya sana kazi. Kwa hiyo sometimes ukiona hujapata kabisa Mungu hajapanga. Kuna muda Mungu anafungua riziki. Kuna muda kwa hiyo ananiinspire vitu vingi sana. Fuck.
Kwenye birthday yake ulimpelekea zawadi gani?
Ah, mimi sio mnafiki. Mwenyewe kwa birthday yangu anategemea ndo anipe zawadi.
Kwaja kupatia zawadi.
Alinipatia.
Zawadi gani alikupatia?
Alinipa zawadi. Alinipa zawadi, alinipa shilingi 500,000 akaniambia kanunua unachotaka.
Okay.
500 akaniambia na kuna kitu kaniagizia ko na kisubiri kwa kitu alichoniagizishia.
Kwa hiyo 500,000 ulinunua nini?
Ah, nitumia. Tumia. Unajua mimi ukiachana watu wengi wanaona mimi mdogo lakini nina majukumu na familia yangu binafsi, ndo nina mtoto na mama yake na mimi mwenyewe, alafu nina familia yangu nyumbani kwetu. Na mama na baba na ndugu nini kwa
Na wewe ni sema mzawa wa Dar.
yeah, mimi mtoto wa Temeke.
Ni kabila la Iwazaramu.
Yeah, sure. Kwa na kwa lazima nichakalike.
The family is in here, right? Lavidavi.